Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Nimekusalimia sana mtazamaji wangu mahali popote ulipo, hujambo? Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugota de gota gotea wadhi. Waislamu wote mahali popote mlipo, assalamu alaikum. Marasta, sister and brother, ja wangwan, watoto wote saseni, mambo watoto, mko poa eh? Na mimi niko poa, naitwa Mutara Mujaiboro kutoka Mukeo Clinic. Aidha wakati lakini wakati huu niko hapa kwa hii kipindi inaitwa Sawadika na Jambo TV. Manake hii kipindi ni nini? Hii kipindi nimekuja hapa kwa ajili ya hii maji ambayo inaitwa Mukeo Spring, kama vile unaonyeshwa hapa nyuma ya TV yangu. Na hii maji ya Mukeo Spring ndiyo imedhamini hii kipindi, na lengo yake kukuja hapa ni kukukumbusha ya kwamba hii maji bado iko kwa maduka. Uende utafuta hii maji, bado iko kwa maduka na iko kwa kila supermarket. Na kama wewe unajua ya kwamba duka yako bado hii maji haijafika, wateja wako wanakuuliza maji, lakini hauna hii maji, chukua hii namba unaona hapa kwa runinga yako. Chukua hii namba unaona hapa kwa runinga yako, upigie management wa maji, uambie wewe uko wapi, kama uko Kisumu, kama uko Mombasa, kama uko wapi, waambie niko sehemu fulani na mimi nahitaji hiyo maji ya Mukeo, na sababu wateja wangu wanadai hiyo maji. Hao watu ni watu wa maajabu sana wenye hii maji. Unajua ile kipindi huwa naleta hapa siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Sunday na siku ya Saturday. Kipindi yenye inaitwa Jamvi la Jamii. Si mnaifahamu sana? Hiyo kipindi inakuwaga imedhaminiwa na hii maji. Na sasa vile ni watu wa wasuri, ni watu wa gwana, na mimi nikaona kulingana vile wameniomba wakaniambia, Mutaalamu, ingia kwa studio uambie watu sisi tunashukuru, uwarudishie shukrani zetu. Sasa nimekuja kurudisha shukrani zao. Watu wa Mukeo Spring Water ndiye nimekuja kuleta shukrani zao, na wakaniambia Mutaalamu Jaiboro, ukiingia kwa studio kuambia watu bado waendelee kukunywa maji, usiwaache bure, maana mkono mtupu haurabwi. Ehe. Wakaniambia mkono mtupu haurabwi. Wakaniambia nikija kwa studio nikupatia zawadi nyingi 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 nyingi. Ndio maana unasikia hii kipindi inaitwa Sawadika na Jambo TV. Sababu hapa ni zawadi, zawadi baada ya zawadi. Sababu hapa hivi unaona, ukiangalia niko na vitu ambaye niko nazo hapa, na hii ni display tu, maana siwezi tosea hapa, hata kuna zingine ambaye sinafaa kuwa hapa, lakini nikasema niwekewe hizi dogo, maana hii ni display. Nyingi ziko kwa store, kama vile unaonyeshwa hapa kwa hii screen, unaona hapa siko kwa store, unaona hapa kwa screen zimejaa hapa, hizi zote tuko nazo. Sasa wakaniambia nikuja nileta hii pikipiki. Kuna mtu ambaye anahitaji pikipiki ili uwe ukifanya kazi naye, uwe ukiingiza pesa naye, uwe ukibeba watu naye, ama uwe ukienda kwa kasi yako na hii pikipiki. Unaona? Na hii pikipiki ukiangalia ni ile kubwa ya gia 5, ile aina ya TVS. Wanayejua mambo ya hizi pikipiki, si unajua TVS gia 5 ni pesa ngapi? Na saa hii nakupatia kama bure, kwa sababu nataka hii pikipiki mwenye ataibeba hii Iwe ikimuingizia pesa. Mwenye atabeba hii baiskeli. Unaona, niko na baiskeli ya vijana. Ehe. Niko na baiskeli ya vijana. Wacha niweke hii maji chini. Nione kama na mimi nitaweza kuiendesha, kwani ni nini? Niko na hii baiskeli ya vijana na ni ya gia 5. Unaona? Hii si kama ile nilipeanaga hapa juzi ya gia 4, ya gia 3. Hii iko na gia 5 na iko na chupa ya kuweka maji ya mkeu. Ukiangalia hapa ndani iko na chupa, wakati unaendesha unaweka maji ya mkeu. Alafu hebu imagine wakati unafanya tizi na hii, wakati unaenda kazini na hii. Unajua mimi ni daktari na mimi huwa nawaambia watu wafanye tizi mara mingi mingi. Unafanya mazoezi mara mingi mingi. Ukiwa unaenda kufanya tizi, sukua simu yako, weka kwa mfuko, sukua earphone, uweke hapa, uende ukisikiza Jambo FM. Unaona, unaenda ukisikiza Jambo FM pole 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 pole. Ukisikia unachoka, unaweka gia nambari 1, nambari 2, nambari 3, nambari 4 mpaka nambari 5. Sasa kama si Zawadika na Jambo TV, wapi kwingine umeona maendeleo kama hii ya vijana na wazee, na tukabaka na baiskeli za wazee kama vile unaonyeshwa hapa kwa hii screen. Unaona tuko na baiskeli mpaka zile kubwa za wazee. Hii ni ya vijana. Vijana digital. Ukiwa na hii unajisikia raha sana. Wacha hivyo. Niko baka na ya mademu. Mademu wote hoye. Niko baka na ya mademu. Hii. Unaona? Unaona hii? Unaona hii? Hii ni ya mademu. Naye ni ya gia nambari 5 pia. Abu angalia hiyo steering yake vile iko sawa. Si unaona ni steering mrembo sana kama wewe demu. Si wewe demu, wewe ni mtu mrembo, wewe ni maua. Uliumbwa na Mungu ukaubika, maana wewe ni maua. Si ndio? Ebu angalia hii naye ikiwa na wewe maua kama wewe, mtu ambaye anapendeza kama wewe. Ebu angalia taya, angalia taya tu. Yeah? Ebu angalia taya wewe demu ukiwa hapa, ukiwa umekalia pale, alafu umeweka earphone, unaendesha ukisikiza Jambo FM pole pole tu, ukifanya mazoezi yako ama ukienda kazini. Yeah? Wacha tukuja pande hii ingine uone Zawadika na Jambo TV imetuangalia sawa sawa. Wacha uone Zawadika na Jambo TV imetuangalia sawa sawa. Ukiangalia hapa, niko na gari ya watoto na niko na gari za watoto nyingi. Niko na aina kubwa na aina ndogo kama vile unaonyeshwa hapa kwa hii TV. Haya, ukiangalia niko na hii na ni gari kubwa sana. Ukiangalia unaona ni kama lori. Hebu angalia, hii ni ya kuingilia kondakta, hiyo mlango, hii ingine mlango naye ni ya kuingilia driver. Ukitaka igurume, hii inaguruma kama gari. Wacha tuigurumise. Hata ile pikipiki leo tutagurumisha. Leo tutaigurumisha ile pikipiki. Hii unakuja hapa unaweka nitro, maana iko na gia, unapiga start. Unasikia ikiguruma, alafu ikiguruma unaweka muziki. Unaweka muziki ule ambaye unapenda. Wewe. Sikia, unabadilisha kulingana na ile style unapenda. Na unaweza hii gari unaweza ukaweka kuweka flash, uweke zile nyimbo ambayo unataka. Hii gari mtoto ni mzuri sana na wewe. Hii gari mama, hii gari baba ni mzuri sana na mtoto wako. Hebu imagine nyinyi mko na gari, mkitaka kwenda out mpaka mubebe watoto wenyu ili muende na wao. Usikubali kumubeba. Wacha awe na gari yake, mahali mnaenda, awe na gari yake, umpe kifunguo, akuje hapa, aingie kwa gari, agurumishe namna hii, muende safari. Nasikia watoto? Alafu wakienda safari, si wewe gari yenu mnawekaga redio, Si mnawekaga Jambo FM kwa gari yenyu? Si mnawekaga muziki kwa gari yenyu? Mnaweka muziki wa Jaiboro ile ya Chapo. Eh? Mnaweka ile ingine inaitwa Dauma Gwito. Eh? Naona mnaweka na yeye anaweka hapa, anaweka hivi. Wewe. Ehe. Watoto mko aje? Watoto wote hoye. Unaona? Mimi nataka watoto wote wabebewe hii gari. Na tukabaka na gari za watoto wadogo, maana si watoto wote wakubwa. Si unaona kwa hii screen, unaona hapa? Si unaona kuna gari baka za watoto wadogo, maana si watoto wote wakubwa. Ni vile hii ni display na singiweza kusileta studio sote. Yeah? Singiweza kuleta hapa kwa studio sote. Hii ni display. Hii mama, baba, my sister, auntie, bebea mtoto hii gari. Mtoto usikubali hii gari iende na mwingine. Wakati wewe mwenyewe unaweza tembea na hii gari. Na ukitembea naye unaweka muziki wa Jaiboro hapa. Ambia mama aweke hii paybill kwa simu yake. Ni shilingi, akiweka hii paybill hii ya 40 67 921. Account uweke shilingi 100. Account uweke jina yako. Amount uweke shilingi 100. Mtoto wako ajinyakulia hii gari. Mtoto ajinyakulia hii gari. Unasikiaje wewe ukiwa na mtoto akiwa na gari na nyinyi mko na gari yenu, ama hata hamuna gari lakini mtoto wako na gari? Si utasikia raha sana? Hata huyo mtoto ajue yes, mama na baba ni tajiri. Hata kama ama aseme mama ni tajiri, baba ni tajiri, amenunulia gari, unajua yeye hatajua ni 100. Yeye atajua umemnunulia pesa nyingi sana. Si mnajua hii gari inatoka pesa ngapi? Si mnajua hii gari? Hata watu wengi hii gari hawanunuagi, hawanunulii watoto hii gari, wanawapeleka kwenye mahoteli hii kubwa kubwa, mnaenda kuna mnawalipia, wanasugusa gari hii huko, baada unaacha hiyo gari huko na umelipa pesa nyingi. Sasa hii hautakuwa unalipia, hii ni yako. Na uzuri wa hii haikunywi mafuta, hii haiwekwi petroli, haiwekwi mafuta yoyote. Hii una charge tu, unaweka tu kwa stima ina charge. Unaona, unaweka kwa stima ina charge, inaenda kama mwezi mzima kama haijacharge tena, na ni shilingi 100 tu kuweka hii pay bill. Uweke 40 67 921, account uweke shilingi 100, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Hebu sikia mtoto, hebu sikia, uambie mama akununulia hii gari na shilingi 100. Hebu sikia ikiguruma. Wacha tuweke muziki. Ehe. Badilisha muziki. Lakini muwe na flash, muweke nyimbo za Jaiboro. Mnaonaje watoto mkiendesha hii gari mkiwa mtu amewekelea mkono hapa? Ukiwa umewekelea mkono hapa, ukiwa unaendesha na kamkono kamoja, unaonaje ukiwa hapa umeshika steering, umewekelea mkono hapa na hapa umebeba mwenzako wa abiria, naye amewekelea mkono pale, mnaenda mkisikia kawibo. Mnaonaje mkiwa na hii gari? Unaonaje mtoto ukiwa na hii gari? Unaonaje mzazi ukinunulia mtoto wako hii gari na ni shilingi 100? Shilingi 100 tu. Unafikiria hizi gari zote mnaona hapa kwa screen itaenda wapi? Na hizi zote ni zenyu. Hizi zote ni zenyu. Shilingi 100 mama. Shilingi 100 my sister, mtoto wako apate hii gari. Wengine wapate hii pikipiki. Wengine wapate hii baiskeli. Wengine wapate ile baiskeli. Wengine wapate pesa 20,000. Watu wanne, kila mtu yake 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 yake, kila mtu 20,000, watu wanne. Mtasikiaje? Na hii yote imetoka kwa hii maji. Na hawa watu ni wazuri sana. Una imagine ile kipindi huwa nakuletea ya Jamvi la Jamii, sijai kuitisha hata shilingi nikikuja kwako. Ni kweli ama si kweli? Nimewahi kukwambia utoe shilingi hata moja, hata kama uko Mombasa, hata kama uko Kisumu, kule kote mnaenda mnaonaga nikienda, si inakuwaga imedhaminiwa na hii maji. Kama ni gari yangu inawekwa mafuta na hii maji. Nimewahi kukuitisha pesa?
Na kwa nini tuseme hawa watu ni wangufu? Mwende mkunywe maji yao. Hakuna kitu ingine wanataka. Zaidi ya yote wanaingia kwa mfuko, wanatoa pesa, wanunua hizi vitu. Hii yote yenye unaona hapa kwa TV, zaidi ya yote wananunua hii vitu sababu wanajua mnapenda maji yao. Hiyo tu, wanataka tu muingie kwa duka mkunywe maji. Na kama wewe uko na duka, kama wewe unataka kusupply hii maji na una namba yao ndio iko hapa kwa TV. Namba yao ndio hii. Itisha hii maji. Lakini ningependa sana nikisikia kuna mtu ambaye amebeba hii gari ya mtoto, hii baiskeli ya vijana, na mwingine amebeba. Wacha niweke hii vizuri, wacha niweke vizuri. Na mwingine amebeba hii pikipiki. Wacha leo niingie kwa hii pikipiki. Wacha leo niigurumishe. Sijaigurumisha hii pikipiki. Wacha niigurumishe. Najua inaweza kuwa ni pikipiki bonoko. Halafu ikae hapa na sigurumisi. Wacha nione kama ni bonoko ama ni pikipiki original. Weka vizuri. Wacha nione. Sijui kama nipande juu, na nikipanda juu nitaiendesha huku kwa studio. Nitaipeleka hivi huku. Nitaipeleka huku kwa studio jamani. Wacha. Mko tayari tuendeshe ni nani nitabeba akiwa kama abiria? Wacha nipande huku juu. Sasa hii kuna singine naonaga mtu anapiga mateke hivi, sijui inapigagwa kwa ajili gani. Lakini hii nitaomba nijue inapigagwa mateke kwa ajili gani. Sababu naonaga kuna singine ukibebwa unaona dereva anafanya kazi kubwa, anafanya tik tik tik. Sijui kama ni pikipiki inanunuliagwa ya kupiga mateke ama ni nini. Lakini hii sababu sijui maana yake kupiga mateke, wacha tuigurumishe. Wacha tuigurumishe. Si kuguruma ni hii, ni kuweka on. Alafu tuweke gia tutembee. Sasa hii lazima tutembee huku kwa studio leo, mtazamaji. Na ujua ni shilingi 100 tu. Ya hiyo inapigaga honi. Wacha tupige resi tusikie kama ni inapiga resi. Wewe. We. We. We, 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 we. Nakwambia mtazamaji, mwenye atabeba hii, mwenye ataangukia hii, unasikia mpaka vile inaguruma pole pole, sababu ni mpya na ni ile kubwa ya gia 5. Kwa mlima inapanda hivi, inaenda kama safari rally kwa mlima. Hata wenye wanajua mambo ya hii pikipiki, sababu najua hapa ni watu wengi wananiangalia na wako na pikipiki. Si mnajua hii aina ya TVS ni mnyama. Hii ni mnyama mkali. Hii mwenye ataibeba hii, haki ya Mungu. Hii ningependa ukujie kwa studio. Mwenye atabeba hii, hata ukiwa mbali, hii ningependa ukujie kwa studio. Mimi nikuona tu hivi na macho. Nirudishie Mungu wangu shukrani, niseme asanti. Juu hii pikipiki imeenda na sabiki yangu. Hebu nigurumishe tena. Wacha nigurumishe tena. Unasikiaje? Unasikiaje mtazamaji wangu? Unaonaje ukibeba hii pikipiki? Na ni shilingi 100 tu. Shilingi 100 tu. Hii pikipiki either ufanyage kazi naye, ikuingizie pesa, ama uendage kazi naye, wewe kufanya biashara zako, utembeage naye. Haki ya Mungu. Kuna watu wako na bahati. Na hizi pikipiki zote mnaona hapa ni zenyu. Hizi zote mnaona hapa kwa TV ni zenyu. Hizi. Kuna watu wako na bahati, producer. Hebu imagine pikipiki mpya unabeba na shilingi 100. Kwa duka hii pikipiki ni pesa ngapi?
Kwa duka hii pikipiki ni pesa ngapi? Si mnajua? Wacha kwanza niingie kwa simu nione ni akina nani ambaye wanaingia kwa draw, sababu leo tuko na mgeni mwenye siku jana mwenye tulipigia simu jana akasema anakuja Nairobi ako na biashara Nairobi, akasema atakuja kwa studio. Tayari yako kwa studio, ako studio B, anapewa tutu maji ya mkeu hapo, anapewa kahawa, ajue watu wa Jambo ni wakarimu, anapewa vitu ya kujivijari. Ananiangalia tu hapo kwa studio B kwa TV, ajue watu wa Jambo ni watu wakarimu. Sasa tunataka akiingia hapa aongee kama mtu ambaye ameshiba. Ndio maana anapewa tu maji ya mkeo ili atengeneze koo. Unajua hii maji, ukiwa na hii maji ya mkeo iko baka na calcium, inaosha tumbo. Wale watu wanasikiaga wamechoka. Unajua kuna watu wengine kila wakati unaona anafanya hivi, unaona amechoka. Tumia maji ya mkeo spring hii na niko naye pale kwa ile gari ya mtoto. Wale watu wote ambaye wameingia kwenye draw, wacha tujue ni akina nani. Na ukumbuke ukitaka kujinyakulia hii pikipiki unaingia kwa hii paybill uweke 40 67 921, 40 67 921. Amount account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ufanye hivyo mara mingi mingi mara mingi mingi mara mingi mingi. Yeah? Na nikiona umebeba hii pikipiki, haki ya Mungu, nikiona umebeba hii pikipiki, haya ya, nisikiage ati unaigiza pesa, mimi nitafurahi, nitafurahi mtazamaji wangu. Nikitamani mwenye atakula hii akuja hapa kwa studio anibebe tu hivi. Najua nilikuwa nataka kuendesha huyu wa kamera ananiambia hapana, usiendeshe, maana hapa hapo hakuna mahali utaendesea. Sababu kama nikitoka naye hivi, mimi nikitoka nikitokanga. Akanikataza. Nilikuwa nataka nitoke naye hivi, mimi nitoka nienda nikiendaga, niendae mgeni wetu, alafu nikuje naye nikiwa nimembeba. Najua hii nimeona ni mzuri kwa sababu hii sijaambiwa nipige mateke hivi. Naonaga singine inasikagwa hivi. Naonaga wanasikaga hivi, wanasikamataga hivi, naona wanafanya tiki tiki. Na anaweza piga mpaka mara 20. Sijui inakuaga nini, labda waniambie. Haki ya Mungu sijui inakuaga nini. Sababu kama hii sioni mahali inapigwa. Lakini hizo ni mpaka ipigwe. Sasa mimi nakupatia pikipiki yenye haufanyi hivi, haupigi hivi. Hii ni kuweka tu, kupiga start. Hii ni kuweka tu, unapiga start. Alafu unakanyaga mafuta. Sikia mpaka honi yake. Unasikia honi, unasikia honi tu, honi tu. Ni honi, ni kitu ambaye kimetulia. Vile tu inapiga mafuta. Trrr, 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 trrr. Ni kitu ambaye kimetulia. Utafanya kazi naye. We mwenyewe utatembea naye. Utakuwa unafanya kila kitu unataka na hii, na ni ile kubwa ya gia 5. Hii sio ile dogo mumezoea ya gia 4. Hii ni ile ya gia ngapi? Gia 5. Niko na baiskeli ya mademu hapa. Nataka niingie kwa simu nione ni akina nani wameingia. Niko na baiskeli ya mademu hapa. Ebu hii ni ile mzuri sana mademu. Hii. Ebu angalia baka hiyo taya. Ebu angalia tu hiyo taya. Yeah? Hii pikipiki ikienda na demu nitafurahi sana. Na kweli mademu mnakuaga na vitu mzuri. Ebu linganisha hii pikipiki na zile sinakuaga kule barabarani. Ebu linganisha hii tumeletea mademu. Mademu tunampenda sana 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 hapa Jambo TV.
Na mwenye atakula hii demu, mwenye atakula hii akujia hapa kwa studio. Nione ni nani huyo. Mwenye atakula hii baiskeli ya hii kijana, hata na yeye akuja hapa studio kama ule mwingine alikujia hapa studio. Mwenye atakula hii gari akuja kama mwenye analeta studio saa hii. Maana mwenye anakuja hapa studio, mnajua ni ule nilipigia simu na nikamwambia akujia gari yake, akasema anatoka Mombasa Mariakani na anakuja kwa studio. Na leo ako hapa kwa studio, tuko na yeye. Aka studio B. Wacha nisome watu, na nikisoma watu ili ujinyakulia kitu moja kwa hii, na ujinyakulia pesa 20,000, kila mtu 20,000, 20,000, watu wanne. Utakuwa hauna bahati kweli kwa hii vitu yote, na uwe hauna bahati mpaka kwa pesa. Watu wanne mtakuwa kweli hamna bahati? Ai, utakuwa huna bahati aje? Weka hii 40, hii pay bill 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100, mambo iwe sawa. Wacha tusome ni akina nani ambaye wameingia kwa draw. Wacha tuone ni akina nani ambaye wameingia kwa draw, na ni wengi, ni wengi, kusema ukweli ni wengi. Aliye na bahati ni ya Abraham na kuona, Arani na kuona, Monene na kuona, Faith na kuona, Kamau na kuona, Karaja na kuona, Joel na kuona, John na kuona, Karaja na kuona, Julia na kuona, Waja na kuona, Karaja na kuona. Na Karaja ni wengi ama ni mmoja tu anajirudia? Ni mmoja tu anatuma mara mingi mingi, anaingia kwa draw mara mingi mingi. Keni na kuona, Bogo na kuona, Murugi na kuona, Mokami na kuona, Jehia na kuona, Peter na kuona, Patrick na kuona, Jimmy na kuona, Alfred na kuona, Mutua na kuona, Sami na kuona, Sakale na kuona, Peter na kuona, Joseph na kuona, Samuel na kuona, Isaac na kuona, Julia na kuona, nani huyu? Oh, Wabogo na kuona. Unajua nasomaga jina moja moja, sababu nikisoma majina matatu tutalala hapa kwa studio. Nikisoma majina yote yenye mumeingia naye kwa draw, tutalala hapa kwa studio. Martin na kuona, Masaria na kuona, Mwaneki na kuona, Gesaha na kuona, Mosida na kuona. Wacha nitoke nje ya hii pikipiki sasa, niende kwa breki nikuja na mgeni. Wacha sasa tujue ni akina nani hawa ambaye wako na bahati kubeba hii pikipiki, kubeba hii baiskeli, kubeba hii gari, kubeba hii gari ya watoto, kubeba hii gari ya watoto. Na mimi nafurahi. Unajua napenda watoto sana. Unajua mimi nilikuwa mtoto. Na huyu mtoto mwenye ako hapa kwa TV, hatujui atakuwa nini. Pengine ndiye atakuwa rais wa kesho. Pengine ndiye atakuwa naibu wa rais. Pengine huyu ndiye atakuwa mkubwa wa majeshi. Huyu mtoto unaona hapa, huyu ndiye atakuwa Mutara Mujaiboro wa kesho. Huyu. Huyu unaona atakuwa producer mkubwa. Huyu unaona atakuwa mtangazaji mkubwa huyu mtoto. Na kwa hivyo huyu mtoto tumuangalie vizuri. Na kumwangalia vizuri ni nini mama? Bebea mtoto hii gari. Nasikia inaguruma, iko baka na steering, iko na mahali ya kubebea abiria, abebe mwenzake hapa na yeye akalie hapa. Unaona, akisha abeba afunge mkanda. Kila mtu afunge mkanda yake. Abiria afunge mkanda, driver afunge mkanda. Kama vile sisi tunafungaga mkanda tukiwa na gari zetu. Mkisha funga, akuja hapa aweke nitro, agurumise gari ama aweke parking. Akisha weka hivyo, Angalia kama gari iko na moto, maana hii haitumii mafuta, hii ni ya kuchaji. Akiona kama iko na moto, sasa aweke kamuziki. Watoto, haki ya Mungu, ukikosa kubeba hii, ambia mama akubebee hii. Watoto, ambia mama akubebee hii, na mwambie ni shilingi 100, 100 tu. Ukikosa kubeba hii, sijui kama utakuwa unachekelewa na wale wengine ambaye watabeba hii. Mwambie aweke hii pay bill, akubebee hii, maana na wewe hii kampuni imetoa kwa sababu watu wote wanakunywa hii maji ya Mukeo Spring. Akubebee hii na ni shilingi 100, 100 tu. Aweke hii pay bill kwa simu yake, mwambie hivyo. Aweke 40 67 921 amount, aweke shilingi 100. Wacha niende kwa breki, nikirejea nikuje na mgeni. Mgeni tulimpigia simu kwa ajili ya hii gari, alibakisha kidogo tu. Ulisikia alikuwa anataka pikipiki, lakini alikosea na maxi mbili. Maxi mbili tu ndiyo ilimkosesa. Leo sijui ni nani atakula hii pikipiki, sijui nani atakula hii gari, sijui nani atakula baiskeli, sijui nani atakula hii ingine, sijui nani atakula hizi mazawadi zote mnaona hapa, sijui nani atakula pesa. Lakini mimi nataka wewe sabiki yangu ukule, sababu hii vitu ikirudishwa kwa store, hebu angalia store vile imejaa, mpaka mtu akiingia huko anakosa mahali ya kusimama. Tunakosa mahali ya kusimama tukiingia huko ndani, vile imejaa. Na hii ni display tu. Hata mwenye nitaleta hapa tutampeleka mpaka store, tutaenda naye kwa store. Sitampea hizi za display, tutaingia naye hivi, kameramani wetu atufuate nyuma, tuende naye kwa store nimupe. Kwa hivyo nataka mwenye ako na bahati ya kubeba pesa abebe, mwenye atabeba hii gari, mwenye atabeba pikipiki, mwenye atabeba baiskeli. Na kenye utafanya, nikienda break nikirudi, weka hii 40. Pay bill unaona umewekewa hapa. Weka 40 67 921. Account weka jina yako, amount weka shilingi 100. Pin weka ni yako, wewe ndio unaijua. Ufanye hivyo mara mingi mingi, nikirudi nijue ni akina nani nikupigia simu, nijue kama ni wewe umebeba pikipiki, nijue kama utakuwa umekula pesa, nijue umebeba baiskeli. Wacha niende nikuje na mgeni atuambie alisikiaje wakati nilimpigia simu. Kama vile na wewe nitakuja nikupigia simu. Usibaduke, tumita kipindi hewani. Ni Zawadika na Jambo TV na mimi mtu wako Mutara Mujaiboro, tukiwa tumedhaminiwa na maji ya Mukeo Spring Water. Tunarudi sasa hivi, nakuja na mgeni.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water. Unaendelea kutazama runinga ya Jambo TV. Je, una biashara au jambo lolote ungetaka lifikie watu wengi? Jambo TV tunakupa fursa ya kutangaza tangazo lako kwa bei nafuu. Ili kufahamu mengi, wasiliana na sisi kupitia nambari ya simu 0741 112233, 0741 112233 au ujumbe kupitia email jambotvkenya@gmail.com. Biashara yako itajulikana na Jambo TV.
Alright, mtazamaji wangu, tumerudi na kipindi hewani Zawadika na Jambo TV. Ukiangalia nimekuja na tukiwa wawili, nimekuja na mrembo ako hapa. Aliyepigiwa simu ni mimi jana Kwa hii kipindi ya usiku wa jana, akaniambia yeye ako Mombasa, sijui Mariakani, atatuambia na producer wetu atatuwekea hiyo sauti. Habari, naongea na nani?
Mzuri. Unaongea na Fatuma kutoka Mariakani.
Fatuma kutoka Mariakani.
Mm.
Mbona unasikika umekuwa na furaha ulipoona simu yangu? Kwani umesikia nikisema?
Sijasikia lakini nimefurahi tu nilipoona simu yako nimefurahi tu. Mm.
Sasa unafikiria Fatuma nimekupigia kwa sababu gani?
Ehe. Nafikiria umenipigia kwa sababu nimeshiriki kwa hiyo mchezo, kwa hivyo naona nimepata hiyo pikipiki. Ndio maana umeona nilipopokea simu nimepokea na furaha tayari.
Umepata hii pikipiki?
Eh.
Ulikuwa unaitamani?
Nilikuwa sio kwamba kuitamani, nataka kabisa ili niweze kufanyia kazi iweze kunisaidia na watoto wangu. Mm.
Sasa Fatuma, pole sana.
Mhm. Mhm.
Haujapata nafasi ya kupata pikipiki leo kwa sababu pointi zako hazijatosa kulingana na vile nimetumiwa kwa hii simu yangu na wenye wanakoroga koroga machine, lakini pointi zako zimetosa kubeba hii gari ya mtoto.
Mhm. Ehe. Ehe. Ai, yani nimefurahi sana. Asante sana. Yani nimefurahika sana kwa sababu niko na mtoto hapa nyumbani, nikimpatia zawadi kama hiyo atafurahi sana. Kwa kweli asante sana.
Sasa Mungu ameona mawazo yako akaona unataka hii gari inaguruma,
Mhm. Na amenipatia nyingine.
akumekupatia hii inaguruma. Hebu sikia nikigurumisha.
Mhm. Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umesikia? Umesikia?
Nimesikia eh.
Hebu sikia honi yake. Umesikia?
Eh, ndio nimesikia.
Sasa hii ni yako.
Asante sana.
Sasa nafikiria uko mbali, Mariakani si iko Mombasa?
Eh.
Ama nimekosea?
Eh, Mariakani iko huko.
Sasa nafikiria uko mbali.
Ehe.
Hii nikutumie ama utakujia Nairobi?
Hapana, usinitumie.
Oh, umenipea?
Mimi kesho sijakupea. Kesho nitakuja Nairobi, kuna vitu vyangu vya biashara ninakuja kuchukua. Kwa hivyo nikifika hapo Nairobi, nitafika kabisa hapo kwa studio ili niweze kupokea zawadi yangu mwenyewe.
Unakuja Nairobi sehemu gani?
Nitakuja Nairobi hapo Eastleigh hapo.
Oh, Isiri.
Mm.
Kwa hivyo huwezi niachia?
Hapana, hiyo ni zawadi yangu nimeshinda mwenyewe, wacha nipelekee mtoto wangu afurahi. Mm.
Uko na mtoto eh?
Niko na mtoto.
Kijana ama msichana?
Niko na mtoto kijana.
Akatuambia ako Mariakani. Na baada ya kutuambia ako Mariakani, akatuambia atafurahi sana akikanyaga kwa studio zetu. Sasa tuko naye hapa. Tulikuwa breki. Kumbuka kipindi hewani ni Zawadika na Jambo TV, imedhaminiwa na hii maji ya Mokeo Spring. Maana ya kudhamini hii kipindi ni kwamba watu wakunywe maji, na kuja hapa kukuelezea watu wakunywe maji, sababu unajua hii maji ndio imedhamini vipindi vingi sana hapa Jambo TV. Si mnajua? Na hata kipindi yangu mimi mwenyewe ile ya Mokeo Kliniki, ile ya Jamvi la Jamii bado imedhaminiwa na hii maji. Na kenye wamenipea ni zawadi za kukuletea, ndio maana unasikia kipindi inaitwa Zawadika na Jambo TV. Ukiangalia hapa niko na gari ya watoto. Yeah? Kama ile huyu alikula. Maana huyu hata tukiwa break pale ameniambia haki mtaalamu, Jaiboro nisikuje alafu uninyime gari. Yaani haamini ya kwamba gari ni yake. Haamini. Ukisikia nikicheka nikiwa break akiniambia haki usininyime hiyo gari. Na unajua huyu alikosea na pointi 2 tu kukula hii pikipiki. 2 tu ulisikia nikimwambia jana usiku. Alikosea na 2 tu. Kama angekuwa anajua hizo pointi 2 tu asiweke ka, yeye ndiye angebeba hii pikipiki. Na wewe ndiye nataka uweke hizo pointi. Uweke, uwe na pointi nyingi, uweke na zaidi, uwe na hii pikipiki. Weka pay bill, uweke 40 67 921. Account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Na ujue tuko na pesa 80,000 za watu wanne, kila mtu 20,000, kila mtu 20,000. Kenya money, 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 cash. Na watoto msikubali wazazi wakose kumbebea hizi gari. Wewe mkubwa ubebewe hii, Wale wadogo wabebewa hizi zingine mnaona hapa. Na ni shilingi 100 tu msasi. Utasikiaje mtoto wako akigurumisha hii gari akienda huko nje kucheza naye? Sikia. Alafu unamwambia akuwekee kamuziki na aweke ya Jaiboro hapa. Anaweka baka ya Jaiboro hapa. Habari yako madam?
Nzuri.
Uko fiti?
Niko salama kabisa.
Kwani unaogopa? Na vile umekunywa maji ya mkeu?
Hapana. Hapana.
Sogea hapa mbele kidogo, watu wa hapo hapo watu wakuone. Na vile umekunywa maji ya mkeu, kwani umestuka ukuja kwa studio?
Hapana, vile ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Oh, unaogopa kamera? Hebu fanya hivi, kabla hatujaenda sana, hebu salimiana. Uliniambia unaitwaje?
Naitwa Fatuma.
Kutoka wapi?
Kutoka hapa Mariakani.
Kutoka kule Mariakani. Mariakani tukiwa hapa Nairobi ndio unasema hapa. Yaani wewe umezoea kutembea Nairobi, unaona hapa ni karibu. Haya, salimiana kwa hii kamera, usalimia Wakenya wote na watu wa Mariakani.
Asalamu alaikum Waislamu wenzangu, habari zenu Wakristo. Mimi ni mkaazi wa Mombasa Mariakani na nimefika hapa leo kwa ajili ya kujiunga na nyinyi.
Yes, karibu sana.
Asante.
Ati umesema mnaitwa?
Naitwa Fatuma.
Fatuma. Fatuma, jana nilipokupigia simu ulisikiaje? Ulipojisikia ya kwamba nimekupigia simu wewe ndiye mshindi wa hii gari, ulijisikiaje?
Kwa kweli nilisikia furaha kwa sababu sikutarajia kama ningeweza kupigiwa simu kwamba nimeshinda hiyo, kwa sababu ilikuwa ni kitu tu najaribu, lakini nilifurahika sana kwa sababu sikutarajia kabisa kama ingekuwa hivyo. Nilifurahi sana kwa kweli.
Ulifurahi sana. Ukajua hata Waislamu bado hawajaachwa na nyuma.
Kweli.
Yeah? Ama wewe wakati ninasema watu ulikuwa unafikiria tu ni Wakristo?
Nilifikiria tu wenye kushiriki hivi hii mchezo ni Wakristo peke yake ndio wanaoshinda, lakini nilipojaribu nimefurahika sana kwa jana kupigiwa simu kuambiwa nimeshinda. Nilifurahi sana kwa kweli.
Ulifurahi. Sasa unaonaje watu wakikuona mpaka wakiwa kwenye Mariakani, wakiwa nyumbani, ukiwa hapa kwa studio, unajisikiaje ukiwa hapa?
Najisikia furaha sana na naweza kuambia wenzangu kwamba huu mchezo sio kwamba ni utani, ni kitu kweli kipo, na leo nimethibitisha kwa sababu nimeweza kufika hapa kuchukua zawadi yangu yenye ambayo kwamba nimeshinda.
Haya, alafu niambie aje Fatuma, ulikuwa na bahati gani hii ya kwamba tukakupigia simu ukasema wewe unaendeaga vitu ya duka Nairobi, unafanya kazi ya duka Nairobi, sijui ni duka gani ulituambia, alafu tukakwambia tukutumie, ukasema utakujia studio.
Kwa kweli
Ulikuwa na bahati gani hiyo inapelekana hivi?
hiyo ilikuwa ni bahati kweli, kwa sababu mimi ni mfanyaji biashara na biashara yangu huwa naenda kuchukua Nairobi Eastleigh hapo, ninakuja kufanya biashara zangu huku.
Au unaendea Isiri?
Naenda Eastleigh kuchukua hizo biashara zangu nikija nikifanya huku kwetu. Kwa hivyo nilipokuwa leo nilikuwa naenda huko ndo nikapigiwa simu nikaambiwa nimeshinda hiyo. Nikafurahika sana na nikasema ya kwamba nikienda kuchukua biashara zangu siwezi kurudi mpaka nifikie zawadi yenye nimeishinda, ili niwaoneshe wenzangu ya kwamba hii mchezo ni ya kweli na unaweza ukashinda, na nimeweza kushinda zawadi kama hii na nimefurahika sana kwa kweli.
Mtoto wako ni kijana ama ni msichana?
Mtoto wangu ni msichana mdogo.
Kwa hivyo hii itamfaa.
Itamfaa sana na atafurahika sana kwa sababu hakutarajia kama mamangu siku moja angeweza kuniletea zawadi kama hii. Kabisa, hakutarajia. Na mimi pia sijatarajia kwamba nitaweza kununua kitu kama hiki kumpelekea mtoto wangu.
Wewe uko na gari?
Hapana.
Na unasikiaje wakati mtoto utambebea gari na wewe hauna gari?
Nitasikia raha sana kwa sababu sikutarajia na wala sikuwa na uwezo wa kwamba nitaweza kumnunulia mtoto wangu kitu kama hiki. Kwa vile venye nimekipata kama zawadi, kwa kweli nimefurahika sana na hakika ya kwamba nikifika nyumbani mtoto wangu atasikia raha sana.
Atasikia raha.
Sana tena.
Ama nikupee pesa tuiache huku?
Hapana. Hiyo gari ni muhimu sana kwangu ili niende nayo na watoto wangu wafurahike na majirani zangu pia waone ya kwamba nimeweza kushinda hii zawadi, sio kwamba ni utani, ni kitu kiko kweli.
Wenye wanakujua wasione kama watu wanachezewa tu.
Ni kweli.
Sasa wewe ukipenda rangi gani?
Ningependa ile rangi nyeupe na nyeusi yenye mlipeana hiyo zawadi, hiyo ndio mlipeana jana, nimependa sana hiyo.
Ile tulipeana.
Ile kama ile yenye mlipeana, kwa hivyo nimependa sana hiyo. Nikipata kama hiyo itakuwa nzuri sana.
Haya, kuna madamu alikuwa hapa tukampea gari kama hii, rangi nyeusi na nyeupe.
Na nyeupe.
Sasa unasikia na yeye anataka nyeupe. Kwa nini hutaki hii nyekundu na nini? Nyekundu na Na nyeusi.
Kwa kweli hiyo imenipendezea sana venye niliona yule mwanamke amechukua, nilipenda sana. Kwa hivyo nikasema kwa vile ameniambia nimeshinda, nitajaribu kuitisha hiyo nipate hiyo. Kama hakuna haina shida, lakini mimi mwenyewe nimependa hiyo kala, kama iko munipatie hiyo.
Mtazamaji, unasikiaje ukiona mtu akiwa na hii ujasiri? Sababu anajua tayari ako jikoni kwenye chakula inachamukia. Sababu anajua tayari hapa lazima nikule hiyo chakula. Unajisikiaje wewe ambaye hujaweka hiyo paybill hii yenye unaona hapa, uweke 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Unajisikiaje? Si ufanye hivyo hata wewe huyu akishinda gari, hata nawe ushinda yako. Sasa madam, ningependa hata umesema mtoto wako ni msichana, anaitwaje?
Ni msichana mdogo anaitwa Shamsi Yusuf.
Hebu msalimie pale.
Hujambo mama, asalamu alaykum, ni mimi mamako. Huyo ni mtoto wangu wa mwisho anaitwa Shamsi Yusuf, yuko na miaka 3 sasa hivi.
Ehe. Sasa hata yeye anajua asalamu alaikum.
Anajua kwa sababu si ni dini yetu.
Oh, kwa hivyo wakati nasalimiana hapa asalamu alaikum anasikiaga raha.
Anasikia kabisa sababu ni dini yetu, kwa hivyo anaelewa.
Okay. Sasa mimi nimeshukuru sana. Sasa vile tutafanya, nataka uongee na hawa watu neno lako la mwisho ili nikupeleke kwa store. Kama hiyo rangi nyeupe iko hiyo na nyeusi, hiyo ndio nitakupa. Na niko na uhakika iko, sababu nikiangalia hapa kwa hii screen mtazamaji, najua hiyo gari iko. Hiyo rangi yenye nataka iko. Tuende na store na wewe uendelee tu na kuweka 40 67 921. Account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100, sababu nakuja kupigia watu simu. Hata wewe ukikula kama hii, ukikula pikipiki, ukikula baiskeli, ukikula kama ile, bado ni mimi nakupe. Hata ukikula pesa, mimi nakuja nikupigie simu baada ya kumalizana na huyu. Nampeleka store dakika ambayo sio nyingi, nimpatie, nimuache na management afugiwe. Kutoka hapo sasa asindikishwe ili atujue vile atafika. Sababu lazima tujue vile atafika na hii mzigo. Yes, isipotelee njiani. Ni jukumu yetu tujue itafika Mariakani namna gani. Kwa sababu saa hii ni usiku na unaona huyu ni mwanamke na hawezi achiliwa kwa barabara usiku peke yake na ana gari yake. Sisi ni jukumu yetu tujue vile atafika, ama unataka wewe mwenyewe uende?
Hapana, hiyo mwenyewe mnafanya ni nzuri sana kwangu.
Kwani tena umepunguza volume?
Hapana, kwa sababu hiyo ambayo mnafanya kunipatia hiyo nini itakuwa ni nzuri sana kwangu, kwa sababu si unajua niko peke yangu na usafiri ni wa barabarani, itakuwa ni nzuri sana.
Okay. Sasa ambia huyu mwenye anaona kama ni utani neno lako la mwisho.
Kwa kweli ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, huu mchezo si wa urongo. Nimejaribu kushiriki na leo nimethibitisha kwamba sio utani. Nimeweza kupokea zawadi ambayo kwamba sikuitarajia kabisa. Na sasa hii naenda nayo nyumbani kwangu kumpelekea mtoto wangu, na sikutarajia kabisa kama ningeweza kupata zawadi kama hii ama kununua kitu kama hiki. Kwa hivyo nawaambia msichukulie ni mambo ya utani, endeleeni kushiriki, kila mtu atapata chenye amejaliwa kupata katika huu mchezo.
Kusema kwa heri watazamaji wangu na Kiislamu mtu anaweza semaje?
Tunasema tu ya kawaida, kwaherini watazamaji, Mwenyezi Mungu awajalie inshallah muwe wenye kushiriki na kufanikiwa kama nilivyofanikiwa mimi mwenzenu.
Asanti, asanti.
Amin.
Sasa madam, mimi nitakuombea maisha marefu, zaidi ya yote uishi milele na usi inaitwa aje kuachia hapo hapo, uendelee na kushiriki hata ukifika.
Amin. Na kushiriki.
Sawa sawa.
Sawa.
Nataka tuwekewe kitu hapa ni producer akisha tuwekea kitu kimoja, hata kama ni promo, watu waendelee na kuingia kwenye paybill, mimi nikupeleke kwa store. Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, Your choice of clean and safe drinking water. Unaendelea kutazama runinga ya Jambo TV. Je, una biashara au jambo lolote ungetaka lifikie watu wengi? Jambo TV tunakupa fursa ya kutangaza tangazo lako kwa bei nafuu. Ili kufahamu mengi, wasiliana na sisi kupitia nambari ya simu 0741 112233, 0741 112233 au ujumbe kupitia email jambotvkenya@gmail.com. Biashara yako itajulikana na Jambo TV.
Jei Mburu wa Karangatha o kuo rĩngĩ. Jei Mburu wa Karangatha o kuo rĩngĩ.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Asante sana mtazamaji, nimerudi. Umeona tuko na my sister kule kwa store, na store umeona kumejaa vitu. Unaona hata tumemujaribia ikiwa hapo mahali inachajia, sababu ni mpaka apewe ikiwa na moto kabisa, sababu hii gari si ya kutumia mafuta, hii gari si ya kutumia kitu ingine, ni ya kutumia stima. Na ni stima hiyo yenye unatumia. Kama hauna stima kwako, utaipeleka tu vile tunapelekaga simu inachajiwa, maana inachajiwa kama simu. Sasa najua watu ni wengi ambaye wameingia kwenye paybill kwa hii 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Nitafurahi sana sasa sababu naenda kupiga simu nikiona wewe ndio umekula hii pikipiki, nione wewe ndio umekula hii baiskeli ya wasichana hii, nione wewe ndio umekula hii gari, kama vile umeona nimepeana gari. Huyo umesikia amesema mimi nataka rangi nyeusi, nyeusi na nyeupe, na ndio tumempea. Wewe na wewe unataka gani? Mwenye atakula hii ya vijana nitafurahi sana. Nataka nipigie watu simu wenye wameingia kwenye draw sasa. Sasa muda ni huu, kama si huu ni hii sasa. Ndio nataka niwapigie simu wenye wamekubali kuingia kwenye paybill ya hii 40 67 921. Account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Nitafurahi sana nikiona umekula pesa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo.
Hello.
Hey, habari?
Salama sana, habari gani?
Salama sana, naongea na nani mwasangu?
Unaongea na John hapa kutoka Watamu, Malindi.
Ehe. Au uko Watamu Malindi?
Ndio.
John kutoka Watamu Malindi, unafikiria nimekupigia simu kwa ajili gani? Unafikiria simu nimekupigia kwa ajili gani?
Nimeshiriki mchezo na nilikuwa unanipigia kwa sababu nimefaulu pikipiki.
Unafikiria nimekupigia kwa ajili ya pikipiki? Kwa hivyo unaitamani kabisa.
Sana sana, nimeshiriki huo mchezo na naitamani.
Sasa John, haujakula pikipiki.
Hello.
Haujakula pikipiki, lakini umeanguka na kitu kidogo sana.
Kitu?
Umeanguka na kitu kidogo sana. Max zako hasijafika ya pikipiki. Lakini sitakuacha bure. Maana nitakupa pesa 20,000. Pesa money money money.
Nashukuru sana.
Money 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 money.
20,000 cash money.
Yes.
Nashukuru lakini mimi hamu yangu ni hiyo pikipiki.
Hamu yako ni pikipiki? Sasa mimi niseme nini? Sasa ukipewa hii pesa, jaribu uiweke mara mingi mingi mara mingi mingi mara mingi mingi.
Niendelee kushiriki mara mingi mingi.
Mpaka upate hii pikipiki.
Muhimu ni hiyo pikipiki.
Hebu ambia watu wa Watamu huko Malindi, mwenye anaona kama hii mchezo ni ya uongo, utamwambia nini?
Huu mchezo si wa uongo. Huu mchezo ni wa kweli.
Huko mnaongeaga lugha gani?
Kiswahili.
Kiswahili. Hauna lugha ya mama?
Ya baba iko.
Ya baba ni gani?
Kigiriama.
Hebu salimia watu na Kigiriama. Nisalimie na Kigiriama mimi.
Mzasinda zeko.
Hiyo ni kusema nini?
Umeshindaje huko?
Oh, salimia sasa.
Mzasinda zeko.
Salama. Sababu hujaniambia ama mtu anafaa kurudisha aje?
Kuru?
Mtu anafaa kusema aje ukiniuliza umeshindaje?
Muzasinda zeko. Mtu anastahili kuregesha fuzasinda.
Oh, fujasinda.
Fwazima.
Haya, uliza.
Muzasinda zeko.
Fujasinda wasima. Si ndio hiyo? Ni hapo nimeelewa, si ndio?
Umeelewa ni hivyo.
Ni hivyo hivyo. Sasa kwa sababu ya kunifunza Kigiriama, 20,000 umewekewa kwa simu na kama hujawekewa utawekewa.
Nashukuru.
Na nikitoka kwa studio nitafuatilia kama umewekewa ama bado.
Sawa, nashukuru.
Haya, usalimiane sana Watamu Malindi.
Haya.
Na nitakuja sikukula hata mimi Kenya mnakula huko kunaitwa Watamu, lazima kuwe kuna vitu tamu.
Kuna kusubiri tutakulisha pesa.
Nikija nitakutafuta nijue huko kuna nini, maana namba yako si iko hapa. Nijue huko kunaitwa Watamu ni vitu gani tamu.
Watamu iko tamu.
Watamu iko tamu. Nitakuja kuona ni nini hiyo tamu.
Sawa.
Sawa sawa, asante sana.
Haya.
Usiku mwema.
Shukrani.
Haya, niambia shukrani na Kigiriama.
Haya, nashukuru.
Oh, ni kama tu Kiswahili, nashukuru.
Kiswahili tu ni vile zile pronunciation ziko tofauti.
Oh. Sasa tuambia usiku mwema na Kigiriama sisi wote.
Musindeto kuko mlazeto.
Oh, mulazeto. Haya, na wewe good night.
Haya.
Mtazamaji, hakuna haja nijiume ulimi na hiyo Kigiriama. Hata ya kwanza nimesahau nimeambiwa nini. Saa hii ukiniuliza hiyo nimeambiwa ya salamu, niseme vile nimeambiwa tayari nimesahau. Sasa pesa imeenda mpaka Watamu. Na hii gari naye umesikia imeenda Mariakani, Mombasa. Na hii naye imeenda Malindi. Kwani hao wengine mkiwa tofauti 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 tofauti, mko wapi? Msikubali hizi vitu iende tu na watu wa moja. Wacha tupigie hao wengine simu, wacha tujue ni nani huyu mwingine nimetumiwa. Nimpigie simu.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo?
Halo, nakusikia?
Yes, naongea na nani mwenzangu?
Uongea na Mwalimu Katana, niko Kisii lakini nimetoka Magarini.
Oh, Magarini ni Kenya gani hiyo?
Nje ya kwenda Lamu.
Ndiye nauliza. Magarini ni kaunti gani?
Magarini Kilifi, lakini kwa sasa niko Kisii.
Unafanya nini Kisii? Kibarua?
Sasa hii nafanya kitu kibarua.
Okay.
Na kwani wewe sima, uko unasema Magarini? Umesema iko kaunti?
Iko kaunti ya Kilifi.
Kaunti ya Kilifi.
Yeah.
Na si mwenye bado amekula pesa, si mwenye nimepigia si bado ni wa Malindi.
Oh, ni wa Malindi.
Malindi ni kaunti gani? Iko kaunti gani?
Malindi Iko kaunti ya Kilifi.
Iko kaunti ya Kilifi.
Yeah.
Ai, kwani mnafutana?
Ah, kiasi kwa sababu ni Magarini na Malindi si mbali sana hivyo, lakini kwa sasa niko Kisii.
Oh, wewe unafanya kibarua Kisii lakini umetoka Kilifi.
Yeah, nimetoka kaunti ya Kilifi.
Okay. Na hiyo ni bahati. Sasa si unajua unaongea na Mutara Mujaiboro kutoka hapa Jambo TV. Sasa unafikiria nimekupigia kwa ajili gani my brother?
Kwa sababu nimeshiriki mchezo.
Unafikiria sasa nimekupigia juu ya nini?
Juu ya
Yeah?
Juu ya pikipiki.
Umekula pikipiki? Hapana, wewe hujakula pikipiki.
Sijakula pikipiki.
Kwa sababu fursa yako haikufaulu kufikia pikipiki, lakini nitakupa pesa 20,000.
Wala nashukuru sana bwana.
Yes.
Ah, nasikia furaha sana bwana.
kama Hujawekewa na kama umewekewa bado nitahakikisha nimekupigia simu nikitoka kwa studio nijue kama umewekewa.
Asante sana, nitashukuru sana bwana.
Na usilale kama hujabeba hii pikipiki. Endelea na kushiriki hii pikipiki, itakusaidia sana.
Nitashiriki sana kwa sababu hiyo ndio niko na muhimu nayo, yani nikipata hiyo basi najua hivi vibarua vidogo vidogo utakuwa na nini, lakini sasa muhimu ni hiyo pikipiki ili niwe naweza kujifanyia kazi yangu mimi mwenyewe kibinafsi.
Ndio. Mungu akubariki.
Sawa, pia nyinyi nanyi mbarikiwe.
Na uendelee na kushiriki.
Sawa sawa, pia nashukuru pia.
Asanti.
Haya.
Haya mtazamaji, unaona yani watu wawili wanapiga simu wenye wametoka kaunti moja. Mmoja yani hata huwezi jua hii dunia vile mambo inaendaga. Mwenye amekula gari ametoka Mombasa. Mwenye amekula pesa wakiwa wawili, wenye wamekula pesa wakiwa wawili wametoka kaunti moja ya Kilifi. Tofauti ni kuwa mmoja ako Bari Kisii, mwingine ako Watamu huko Mombasa, lakini wote wako Coast, wote watatu wako Coast. Hiyo ni bahati ya aina gani? Na ndio maana nasemanga bahati ya mwesio usilalie mlango wasi jameni. Bahati ya mwesio usilalie mlango wasi. Hiyo ni bahati yao. Either wako Kisii, either wako wapi, either wako wapi. Wacha nione hao wengine juu ya masaa. Ni akina nani ambaye wamekula pikipiki? Ni nani amekula gari? Ni nani amekula baiskeli? Ni nani amekula hii baiskeli ingine, gari ya mtoto? Na mimi nilikwambia nitafurahi sana nikiona watoto wamekula nini? Wamebeba hii gari. Mama, baba, my sister, nitafurahi sana nikiona mtoto wako amebeba hii gari. Endelea na kuingia kwa hii paybill, uweke 40 67 921 account, uweke shilingi 100.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wacha tupigie huyu. Huyu ni mwanamke aliye naambiwa yeye ndiye amekula baiskeli kulingana na vile natumiwa ujumbe hapa kwa simu. Huyu amekula baiskeli ya wanawake. Kwani hii pikipiki itakuliwa na nani? Jameni, hii pikipiki nani anakula? Bado umeregarega hapo, badala uweke hiyo shilingi 100.
Record after the beep. Press any key to stop the recording.
Huyu ananiambia hayuko kwenye hewani. Hebu nijaribu tena. Huyu pikipiki ni yake. Masi, pikipiki ni yako. Kama unajua unaitwa Masi.
Wacha tusikie kama tena itasema hivyo. Wacha tusikie.
Please record after the beep. Press any key to stop the recording.
Umesikia? Haingii. Haingii. Masi. Mahali popote ulipo na nitakupigia simu nisikie kama utakuwa umeweka simu moto ama utakuwa mahali kuna network, maana unaniona. Maana hii mchezo umeshiriki na hiyo simu yako, ndio maana nimetumiwa namba yako. Nitakupigia simu nijue uko wapi. Hii baiskeli ni yako na ni nyingi sana hizi, unaona zimejaa hapa kwa studio, hapa kwa display. Hii ni ya display tu. Hii kwa TV unaona vile unaonyeshwa vile zile tuko nazo kwa store. Nitakupigia. Hao wengine ni wa pesa. Hao wengine ni wa pesa. Wacha nijue ni akina nani hawa. Hao wengine ni wa pesa, ni wawili tu. Hawa kwa ajili ya masaa, maana naambiwa masaa imeenda. Hawa sitawapigia simu. Hawa ni kuwasoma, nitawasoma majina zao. Hawa sitawapigia simu. Hawa ni kuwasoma, nitawasoma majina zao. Hawa hapana pigia simu. Yes. Huyu ni mwanamke Josephine 0717 0717 mwisho ni 282. 0717 mwisho ni 282. Josephine, hongera sana, 20,000 unawekewa kwa simu na nitakupigia simu nikitoka kwa studio. Haya, hiyo 20,000 ni zako. Huyu mwingine naye ni nani? Huyu mwingine naye ni nani? Anajiita Dolphin, bado ni mwanamke. Dolphin, 20,000 ni zako. 0740 mwisho ni 85. 0740 mwisho ni 85. 20,000 ni zako, hongera sana watu wetu. Sasa angalia hii mambo, sijui inaendaga aje. Vitu zote zimeenda, wengi wetu wakiwa wameangalia. Sasa ndio hizo zimeenda na wenye walikuwa na haja zimeenda, lakini usijali. Siku ya kesho masaa kama haya niko na wewe hapa. Kesho hii niko na wewe hapa. Usibaduke. Hii vitu, maana hii ni display kwa unaona vile unaonyesha zile zote ambayo tuko nazo hapa, mpaka baiskeli za wasee niko nazo na hakuna hata mmoja niko naye hapa. Na nitasema management waniletee mpaka za baiskeli za wasee. Lakini ni vile hapa kumejaa. Hii gari ya watoto ibebe na watu. Hii baiskeli mubebe, hii pikipiki mubebe. Hii baiskeli mubebe. Hii baiskeli kama hii imeenda na huyo anaitwa Josephine, na nyinyi mubebe. Mambo iwe sawa. Kipindi hewani ni Zawadika na Jambo TV. Imedhaminiwa na maji ya Mukeo Spring yenye imedhamini vipindi vingi sana hapa Jambo TV, mpaka kipindi yangu ya Jamvi la Jamii. Na kipindi hiki ndiye kilikuwa kimenipea hii zawadi, na nikwambie bado wanakuuzia maji na unaenda tu kwa duka uende ununue maji. Na kama wewe ni muuzaji na unajua bado maji hii hauna, pokea hii namba yao unaona hapa nyuma. Kama unajua ya kwamba wateja wako hawana hii maji, hawapati hii maji, bado haijakufikia, sababu pengine haijakufikia, tupigie simu tujue uko wapi. Wapigie simu wajue uko wapi, wakuletee maji mahali pale uko. Ukitaka kuwa supplier ya hii maji utakuwa supplier, wapigie simu. Yes, mambo iwe safi, si ndio? Kipindi hewani ni Jamvi, kipindi hewani ni Zawadika na Jambo TV. Mliyekuwa naye hapa ni mimi wenyu Mutara Mujaiboro kutoka Mukeo Clinic. Mimi ni daktari wa Mukeo Clinic na wapenda wote. Muwe na wakati mwema na wapenda wote, na zaidi ya yote muishi milele. Nampenda sana.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.